Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wa Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Uvira. Kama unavyoshuhudia hapa, ili kundi lote la watu ni walimu ambao wamefanya mgomo baada ya kuona gouvernement ya Kongo haiwajali ama haioni thamani yao ama haitaki kuwapa pesa zao. Ndio maana wamefanya mgomo mkubwa leo, na ndio maana wameungana hapa wengi, wanaonesha jinsi gani wanavyohitaji pesa ama wanavyohitaji kulipwa na serikali. Hapa ni mjini Uvira, tukiwa katika kilalo cha Mlongwe ambacho walimu ni wengi sana ambao wako hapa wanajaa, na kinachosababisha hadi wagome ni kutokana na kutokupata mshahara wao wa mwezi, hasa wale walimu wanaofanya kazi kwenye shule za serikali. Endelea kuwa nasi, maana tutaongea na wawili watatu kuhusiana na hili swala ambalo lipo sasa hivi, na watatujibu maelezo na watatupa maelezo kwa urefu zaidi.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona crew nzima za walimu wako hapa, walimu watatuambia mawili matatu kuhusiana na hili. Jambo jambo kaka.
Jambo jambo sana jambo.
Tunakuona unashikilia hiki, ni kitu gani sababisha hadi muwe hapa sasa hivi na mfanye hizi vurugu?
Ndio, asante sana bwana journalist. Kama tunakuwa hapa ni kwa juu sisi walimu tunagandamizwa sana na serikali. Serikali haipendi kutulipa sawasawa na gisi makoro de Bibwa na Mbudi zinavyosema. Asante.
Mpaka sasa huu unakuwa ni mwezi wa ngapi hamlipwi?
Mbo inakuwa miaka 3 hatulipwi. Kuanzia 2019 mpaka hivi walimu wanatumikia bure, hawapokei. Kama tuko hapa ni kwa sababu serikali ikamate majukumu yake na itulipe sawasawa kama inavyostahili.
Kama nyinyi mnavyojua, ni kitu gani kinaweza kuwa kimezuia mpaka serikali isiwalipe nyinyi?
Sisi hatuelewi. Serikali ni roho mbaya, ni mauvaise volonté. Serikali ina pesa, serikali ndio ilisigner ma protocole d'accord de Bibwa et de Mbudi, lakini hatuyui, hatuelewi sababu gani hawatulipi.
Sasa ni kitu gani ambacho mnaweza mkaambia kwa wale ambao wanawatizama sasa hivi, muambie neno moja?
Mbo wale ambao tunasema sasa ni kuambia kama sisi kama tunaandamana leo ni kwa sababu serikali iyue kama mwalimu hawezi tumikia bure. Tumeonyesha bonne volonté, tulitumikia bure miaka 3 hadi leo tuko tunatumikia bure, alafu tunaamua leo tunaingia mu grève. Problème ziko nyingi sana na njoo zinatutia vraiment mpaka tuna na mshahara kidogo na mpaka tunaandamana hivi. Asante.
Mtazamaji wetu, kama unavyoshuhudia, walimu wametoka kufunguka hapa kutokana na kisa kinachosababisha leo wamefanya hii greve ambayo ni mgomo, na umeonyesha kuwa hawahitaji kutumika bure. Sasa hivi ni miaka 3 hawapokei chochote kile, na ndio maana wanaomba serikali iwaunge mkono ama iongee neno kuhusiana na hili swala, hiyo miaka 3 na wapate salere, japokuwa hela zao zinakuwa ni ndogo, lakini wanahitaji waongezwe pia mshahara, au unasemaje?
Ndio, mshahara iko kidogo. Kuna wale ambao wanaitwa wa NE ambayo mpaka sasa hawapokei. Kuna wale ambao wanaitwa wa NP hawapokei, na wale ambao wanapokea mshahara kidogo ambayo haistahili saa 97 mille francs INA, na wengine ile problème ya zone salariale ambayo inasumbua. Mwalimu wa kine anapokea franga mingi kuzia mwalimu wa Uvira, japo tunafanya programu moya, tunafundisha elimu moya, lakini cha kushangaza ni kwamba hao wanagabula, wanatuchanganya, hatuelewi ni mambo gani.
Pole sana kwa hilo ambalo linawakumba nyinyi walimu.
Ndiyo, tunatumisha poa na sisi hatachoka. Kama serikali haikamati majukumu yayo, sisi hatarudia, hatafundisha, tuna grève mpaka serikali itulipe sawasawa na gisi makoro de Bibwa na Mbudi zinasema.
Ndio, asante sana. Kama unavyoshuhudia, tutaongea na yeye peke yake. Kuna wengi hapa na kuna hata walimu wa kike ambao watatuambia mawili matatu. Jambo mama.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa?
Naitwa Kito Kaseke Liliane.
Tunakuona huko hapa na unakuja na kundi la walimu wenzio. Ni kitu gani sababisha mpaka sasa hivi huko hapa?
Tuko hapa kwa ajili ya maandamano ya mwalimu. Tunaona antuka president anatuachilia sana, unasikia, anatuachilia, ndio maana tuko hapa tunakuya fanya maandamano kusudi nani president atukumbuke shewa mwalimu.
Sasa hivi inakuwa ni mwezi wa ngapi ampokei ama ampati salaire?
Tunapata salaire lakini salaire iko ndogo. Salaire ni ndogo, haitusaidie kungambo ya watoto, kungambo ya kula, kungambo ya nyumba, salaire ni ndogo sana.
Kutokana na taarifa ambazo tumezipata, tumesikia kuwa nyinyi watu wa huku Sud Kivu mnapokea hela ndogo kuliko watu wa Kinshasa. Hiyo ni kweli au ni uongo?
Ndiyo, ni kweli. Tunaomba franga waongeze, tuwe sawasawa na wenzetu. Gisi wenzetu wa Kinshasa wanapokea ile montant ya yulu, na shi tukue sawasawa na wale wengine.
Mama, pia na wewe uko hapo na mawili matatu ya kuongezea kuhusiana na hili swala. Unaweza ukatuambia kwa nini mmefanya mgomo na hii kitu gani kimesababisha hadi nyinyi wote mkajikusanya mkafanya mgomo kama wa leo?
Sisi walimu kwa kweli roho zinachafuka ya kutosha, tunatesekana ya kutosha.
Maana yake tuko sous-estimé abatu, maana yake tuko déconsidéré na gouvernement. Hatujui kama shie njo tuko na kazi ya kidogo sana kuzidi wengine. C'est assez, tunachoka na kuvumilia, tunachoka na mapromesses. Bafanye kwanza suppression ya zone salariale. Kazi ni moja. Province zote kazi ya kielimu ni moja tu. Mwalimu wote akwe considéré sawa na mwingine wa province ingine. Kwa sababu watoto tunawaéduquer mu façon moja sisi wote. Ba NU, les enseignants élagués biko trop, baangalie gisi batenda bana répondre kuma promesses zenye biko banapatia batu. Tunachoka kama banatuona tuko ba villageois, kama banatudéconsidérer, manake bapunguze ku discrimination, haiko bien, haiko bien. Na tuone vote gani shi tunaweza fanya kwa kweli ya ukweli.
Kutokana na hili swala la walimu wa Kinshasa kupata hela nyingi na walimu wa huku kupata hela ndogo, wewe unalichukuliaje wewe kama wewe?
Sisi tunaona kama ni kazarau. Ndio nakwambia banatudiscriminer. Tukisema discrimination manake banatutofautisha. Banatutofautisha na wengine. Donc sisi hatuko égal ya wale. Wale njo wako juu zaidi yetu sisi. Na kazi tunafanya ni kazi moja sisi wote.
Kwa majina labda ujitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu.
Kwa wale wasionifahamu, mimi ni mwalimu hapa Uvira. Bon, ni province ya Sud Kivu, Sud Kivu D. Jina ni Gisele Kamengele Bakalia. Niko mwalimu kwa école primaire Tanganyika hapa Mlongo.
Ndio, hongera sana na kwa maoni yako tunapata jinsi na sisi pia habari tutaituma sehemu zote ili wazidi kuona malalamiko.
Tunaomba malalamiko yetu watuhurumie, ijibiwe, tupate majibu. Hata enkare kwa malalamiko tuko nayo hakuna. Batusikilize na sisi tuko na mateso, manyumba, watoto wanasoma, tuko na bapapa. Niko une jeune mama, si akwa na batoto ku université, mais tuko na bapapa yuko na batoto ku université jusqu'à présent yuko wanalipa nyumba. Avec les 180 000 que nous recevons. Bo banaweza ishi nayo kweli? Si wapunguze kumshahara yao na shi batuongeze kidogo. Antuka nashukuru na tunaespérer kama hii yenye tunafanya itapata jibu. Okay.
Mtazamaji wetu wa KTV ama Kibenge TV, sasa hivi tuko hapa na walimu ambao wameshafunguka machache sana kuhusiana na swala lao nzima, kuomba serikali kuwaongezea mishahara, vile vile kujali walimu, kujali kazi ambayo walimu wanaifanya. Na tunaona kuna mwingine hapa amevaa sashe kichwani, anaweza akatuambia mawili matatu kuhusiana na hili swala.
Jambo jambo, ndugu journalist. Mimi naitwa Matendo Kuba. Mimi ni mwalimu wa shule la sekondari. Tumekusanyika hapa ni kwa malengo ya kuonesha government ya Congo, government ya kwetu, ya kwamba hatufurahii na hatua ambazo serikali inachukua kwa ajili ya malipo ya walimu wa sekondari kama vile wa primary schools. Kweli hatufurahishwi na gisi serikali ya Congo inavyokamata walimu kufuatana na gisi kazi ya walimu iko nzito na ngumu, lakini mshahara wao ni mshahara duni. Walimu wa serikali wa primary kama vile wa sekondari, tunaomba mshahara. Pesa wanaowapa walimu ni pesa ndogo. Tunajua kwamba wabunge wetu wako huko, lakini wanakuwa na akili ya kutafuta mishahara yao iongezwe, na tunaamini ya kwamba katika bunge la Kongo wengi kati yao mabunge walikuwa walimu, lakini hawatetei walimu tangu walienda huko, wanatetea ni mishahara yao, ijapokuwa walikuwa walimu miaka iliyopita, wanajua shida na magumu ya mwalimu. Hayo ndio machache naweza nikazungumza kwa muda kama nao.
Taarifa ambazo tumepata sasa hivi ni kuonesha kuwa Kinshasa au Lubumbashi, sehemu zile kubwa kubwa, wanapokea mshahara mkubwa sana kuwazidi nyinyi. Hilo nalo lina ukweli ndani yake ama ni uongo? Nyinyi wote mnapokea kiwango kimoja cha pesa?
Nikiwaza katika malalamiko ya walimu hapa Bukavu, zingine province, kuna ile tuliita suppression ya zone salariale. Kama tulisema hivyo, ilionekana ya kwamba kuna mavile fulani fulani za Kongo wanapokea mishahara iliyo juu par rapport na wengine walimu kama vile walimu wa vijiji na wengine na wengine. Hiyo nayo ni moja wapo ya malalamiko ya walimu wa Kongo, suppression ya zone salariale. Tunaomba hiyo kwa sababu kila mwalimu wa serikali tuna programme moja. Tunaomba kwa serikali kama atalipa walimu wa moja mishahara mikubwa par rapport na wengine, wapunguze programme kwa wale wanakuwa na mishahara midogo. Sisi tuwe nafunga masomo mwezi wa 3, wao waendelee mpaka mwezi wa 7, kwa sababu mshahara wetu haulingani na wao.
Tunashukuru sana kwa machache ambayo umetoka kueleza na kuambia serikali hicho kitu. Na kwa nyinyi kama hii ni mara ngapi mnalalamika hivi na mpate majibu?
Tumelalamika kila mwaka. Mwaka uliopita tuliingia barabarani na hivi tunaingia barabarani. Tunasubiri tuangalie matokeo. Kwa kweli tuna imani ya kwamba walio wakuu wa serikali hususan wale wanahusika na kitengo cha elimu watakwenda kuelewa kipi tunachokiomba kwa serikali. Sisi ni walimu, tuna akili timamu na tuna elimu inayofaa. Tunaomba mishahara. Hatuwezi tukakubali ambao sisi tulifundisha wawe na mishahara minono kuliko sisi. Wao wako kule kutokana na elimu tuliyowapa sisi. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Mshahara hiyo, yani tunashukuru kwa muda wako.
Asante, tunashukuru.
Asante. Ndio. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona sasa hivi kundi walimu ni wengi sana, hawa wote ambao wamejaa takriban mji mzima, walimu wote wamejikongoa na kutaka kuonesha kuwa wapo na bado wanaendelea kuonesha nguvu zao na kuomba serikali izidi kuwafanyia na kuwakumbuka, maana ni wengi, karibia kila mwalimu ambaye yupo katika mji wa Uvira amekuja hapa kulalamika kuhusiana na hili swala. Sio swala ndogo, kama unavyoona karatasi ilipo tayari hapa, karatasi hili hapa, na mama ameshikilia, wanaonesha wana uchungu, wana moyo ambao wanahuzunika kuhusiana na kitu ambacho kinachofanyika kwa serikali yetu hii ya Kongo. Kama wanavyoonyesha wenyewe, wanaonyesha kuwa wamekasirishwa sana na hilo swala la wao kutokupata mshahara. Hivyo wanalilia serikali isimame kidedea na ifanye kazi kama jinsi inavyohitajika kufanya. Langu jina mimi ni Asmani Rosha na hii ni Kibenge TV. Karibu naendelea kuungana nasi.
Ni Kibenge TV.